E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi ameweza kuweka neno kwenye ile vita ambayo iliweza kutokea kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Mange Kimambi bwana ameweza kuweka neno, na hapa tunafahamu Mange Kimambi yupo upande wa Alikiba. Kwa hiyo kwenye kila kitu ambacho kinakuwa kinazungumziwa kati ya Diamond pamoja na Alikiba, Mange Kimambi automatically atakuwa kwa Alikiba. Sasa tunafahamu beef ambayo ilikuwepo, Diamond Platnumz kudai kwamba bwana yeye alishapita mpaka na mke wa Alikiba ambaye ni Amina Rikesh, akazungumza mambo mengi kadha wa kadha na nini, Alikiba pia akaja akajibu na nini, au sio? Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba sikutaka kuingilia huu ugomvi leo, maana nilikuwa busy na umbea wa Diva, ila baada ya Diamond Platnumz kumtumia Amina Rikesh kutafuta trendi, imebidi niseme neno. Kwa maana yake Mange Kimambi kitu ambacho amechukizwa nacho ni kitendo cha Diamond Platnumz kudai kwamba yeye aishapita na Amina Rikesh. Of course hicho kitu watu wengi kama hawajakipenda hivi, lakini ndo hivyo kashasema mwamba. Anasema we teja mkome Amina Rikesh. Mange Kimambi anamuita Diamond Platnumz kwamba we teja wewe mkome Amina Rikesh kama ulivyokoma titi la mama yako. Unataka kumharibia msichana wa watu maisha yake kwa kutafuta kiki. Unadhani Amina ni kama hao kina Paula unaowafunua chupi wao pamoja na mama zao? Wewe unaangalia na kwamba uwe unaangalia na wanawake wa kuwachafua nyau wewe. Huoni hata huruma kumharibia heshima yake mwanamke anayejiheshimu. Hivyo nadhani kuwa umemtia doa yule mwanamke. Anasema do you realize that? Unajua kwamba umemtia doa yule mwanamke? Anasema kwamba yule msichana wa watu anajitunza, anajistiri, leo umtaje kwenye ujinga. Of course watu hawawezi kuamini, ila still jina lake limeshachafuka. Guys, ni hivi leo tu kwamba ni hivi, sio leo tu kwamba Amina Rikesh hajawahi kudili na huyo teja anayesubiri ku-OD, ila ni hivi Amina Rikesh hajawahi hata kumuona live. Kwamba sio tu kwamba Amina Rikesh hajawahi kudili na huyo teja anayesubiri ku-OD, ku-overdose. Anasema ila ni hivi Amina Rikesh hajawahi hata kumuona live Diamond Platnumz. Yaani hajawahi hata kumtia machoni kwa mbali. Weteja wewe, huwezi na hutokaa kupata mwanamke kama Amina Rikesh. Utawapata hao hao wanawake wasiojielewa. Mwanamke anayetoka na wewe hajielewi wala hajithamini. Na kurudia, mkome Amina Rikesh kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Uteja wako ulete kwenye reputation za wanawake wanaojiheshimu, kwamba uteja wako ulete kwenye reputation za wanawake wanaojiheshimu. Anasema kwamba umekosa fimbo ya kumchapia Alikiba, umeona umharibie Amina Rikesh reputation yake. Ulichomzidi Alikiba ni vitu viwili tu: maskendo ambayo ndo yanakupa umaarufu na kuwa na tajiri kusaga aliye invest in you. Kiburi anakupa kusaga. Sasa chambana na Alikiba, ila Amina Rikesh umkome. Teja wa hedi wewe. Ukimtaja Amina tena aisee. Sababu akadai kwamba akaweka ile skendo ya kwamba mamake Diamond Platnumz Ommy Dimpoz kudai kwamba alishalala naye. Kwa akaikumbushia hiyo skendo, unadhani kila mwanamke ni chupi mkononi? Koma wewe. Akasema hii jamani inafutwa. So yakaja akasema kwamba ni kweli kwa sababu abi mkubwa wake alitoka na Ommy Dimpoz. Sasa anajua kila mwanamke ni yakaja akasema bora umeongea hii issue, maana ilibaki wewe tu kupost tu enjoy. Kwa sababu kwamba Team Kiba gonga like hapa. Kwa sababu kwamba kama umechoka tuachie sisi. Tumle mpaka mifupa, si ndo mafisi, sisi ndo mafisi.
Yakaja akasema kwamba tunaosimama na Kiba tujuane kwenye comment. Kwa sababu kwamba we naye tushakuchoka na chuki zako. Unamchukia sana Dogo Mondi. Kama kweli wewe ni blogger, kwa nini usibalance? We naye kama unataka jamaa akule useme. Mwingine pia akaja akasema Diamond Platnumz kagonga kwenye mshono. Na bado atawatesa sana mpaka mtapike nyongo. Mondi baba shikilia hapo hapo. Anasema kwamba gonga nyundo mshenzi kabisa. Mwingine pia akaja akasema, anasema hawa jamaa hawajawahi kupatana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Alikiba akijibu hilo mniite mbwa. Huyu akaja akasema mzee Konde anapiga ngoma zake na Ruga, anawaacha wapigane, watoto wadogo wapigane. Kwa sababu kwamba huyu jamaa anapenda kuabudiwa kweli kweli. Anasema kwamba ndo maana alishindwana na Harmonize. Kajamani Kaswahili kana maneno ya kipuzi sana kaka mtu. Yakaja akasema kweli Kiba ni mkubwa, kajibu kikubwa, alafu angalia dada yake Zuchu anavyojibu. Huyu akaja akasema Chibu ana ubonda. Huyu akaja akasema kwamba ila kavuka mipaka jamani, mpaka kwa waifu, ukweli tusemeni. Huyu akaja akasema kwamba true Quavo hana voko ndo ukweli. Kamaindi, alafu amshukuru Estukizi anambeba na mabiti. Kila nyimbo ina sauti yake kama sura ya Zadiva. Kwamba kila nyimbo ina sauti yake kama sura za Diva. Ila King hata akiwa bonyokwa akiimba unajua huyo ni Kiba. Yakaja akasema msanii lazima ubadilike, sio kila siku unakuwa na sauti moja tu. Kwa sababu kwamba sasa toka alikoanza alikuwa anafanya kazi na Estukizi. Maisha kwamba maisha ukitoboa unatoboa tu. Yani hata afanye kazi na nani yeye anatembea tu. Kwa sababu kwamba nao wanakuambia Estukizi ndo kambeba kitambi nyuma. Kwamba nao Estukizi wanasema ndo kambeba. Kitambi nyuma walisema kitambi nyuma au kitambo nyuma. Kwamba kitambo nyuma walisema hayo Liza ndo alimbeba. Waja hawaishiwi maneno.